Rais Samia Suluhu Hassan ameuagiza uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, Jeshi la Polisi, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, Uongozi wa Hospitali ya Taifa Muhimbili na Idara ya Menejimenti ya Maafa kufanya kila linalowezekana kufanikisha zoezi la uokoaji na tiba kwa majeruhi. Taarifa ya Rais ameitoa muda huu kwenye mitandao yake na amewataka ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania kuwa watulivu na subra wakati jitihada zikiendelea za uokoaji. Katika andiko lake, Rais Samia amesema, nimesikitika kupokea taarifa ya ajali ya kuporomoka kwa jengo la ghorofa katika kata ya Kariakoo, wilaya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Nimeuagiza uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, Jeshi la Polisi, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, Uongozi wa Hospitali ya Taifa Muhimbili na Idara ya Menejimenti ya Maafa kufanya kila linalowezekana kufanikisha zoezi la uokoaji na tiba kwa majeruhi. Wakati hilo likiendelea na tukimuomba Mwenyezi Mungu awape pona ya haraka majeruhi, tuombee pia utulivu na subra ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wenzetu wanaotafuta riziki zao katika eneo hili muhimu kibiashara nchini, ambao kwa namna mbalimbali wameathiriwa na ajali hii. Daily News Digital inaungana pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan na Watanzania wote kuwatakia pona na shifaa majeruhi wote. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Kariakoo. Mimi ni Ismail Kawambwa.
Ile inaweza kabomoka wewe kwa sababu pale umeona pale lazima danger ipo pale kwa sababu ametua pale. Yaani kama egemeo ile.